Kapiga magoti nikamtamkia neno machache tu, umebarikiwa wewe na uzao wako, nenda kanisani. Maana niliona nikiomba sana anaweza akabadilisha. Baba mchungaji, nichukue hiyo. Unapoleta watu hela usilie sana, maneno mengi anaweza kusema nilisahau sio hii. Kwa unabandika Bwana umtokee mtumishi wako. Anakiitika amina. Ambia ubarikiwe. Ondoka na wewe, shika hiyo. Anaweza karudi akasema nilisahau. Kaifanyia kazi. Kwa alipotoka na mimi nikaenda kuifanyia kazi, mke wangu asije akarudi tena, maana amekuwa Mkristo. Sasa nitaongea kuanzia kesho. Tuendelee na somo yetu. Ibada. Mtu mmoja aseme ibada. Oh wow, leo mko vizuri. Sina Mungu mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine. Aha. Ila wewe Bwana. Msije mkapotea sasa, hebu tuwaachie hapa. Maana naona kama mnataka kupotea kwenda paradiso. Apewe sifa Yesu Mwokozi. Jana niliongea maana ya nini? Maana ya nini? Na nataka nikuongeze tena maana nyingine ya ibada. Tunapoongea juu ya ibada, ibada ina vitu vinne. Ibada ili kamilike ina vitu vinne. Ibada ina sifa, na nafikiri mmefanya. Ibada ina kuabudu. Ibada ina sadaka. Ibada ina neno la Mungu. Hapo inakuwa imekamilika kuitwa ibada. Ili ibada ikamilike ina vitu vinne. Cha kwanza ni sifa, cha pili ni kumwabudu Mungu, cha tatu ni sadaka, cha nne ni neno la Mungu. Sasa katika hili tunaposema ibada, tunapoongea juu ya sifa, ni kutangaza matendo makuu ya Mungu aliyonayo. Ni kumwambia wewe Bwana ni Mungu siye wa kawaida, ni Mungu uliyenipa uhai, ni Mungu uliyenipa mume, uliyenipa mke, uliyenipa watoto, unastahili sifa zote. Wewe hufananishwi na chochote, hulinganishwi na chochote. Hiyo ni sifa nampa Bwana, na nina uhakika wakati ambapo mlipokuwa mnaanza mmeyatangaza hayo nayoyasema. Sasa wakati umetangaza, umemwambia hayo Mungu, umemtukuza hivyo, umemweleza hivyo. Kwa kifupi, sifa ni kueleza uzuri wa Mungu alionao, ni kueleza namna alivyotutendea, kwamba ni wewe Mungu ambaye 2024 tumetembea na wewe na sasa tuko 2025, na ndio maana tumekuja kwako tena tukufanyie ibada. Asante kwa amina hiyo, ninaisikia ina kishindo leo. Lakini tunapofika, tunapoongea juu ya ibada, tukifika eneo la kuabudu, kumwabudu Bwana, hatutamki kama ambavyo tunatamka, ni zaidi ya tulichokiongea. Sifa ya ibada ya kuabudu ni kumwambia Bwana, niolewe nisiolewe, nisome nisisome, niinuliwe nisiinuliwe, bado wewe hautabadilika kuitwa Mungu, unakaa kwenye enzi yako. Kuna amina nazisikia. Yaani swala la kuabudu linaisi. Oh my God, sini Yesu Kristo nisaidie. Hebu niongee namna hivi kitaratibu, maana hisi kama nataka kuanza kurudi. Nataka naomba niongee, Roho Mtakatifu nisaidie. Hebu nirudi tena kwa jina la Bwana. Ngoja tufanye hivi. Tunapoongea juu ya kuabudu katika ibada, kuabudu ni tendo linalogusa akili yako. Akili yako ni tendo linalogusa hisia zako. Oh my God. Pamoja Taratibu nielewe. Ni tendo linalohusu nafsi yako, ni tendo linalohusu utu wako au utu wa mtu, ni tendo linalohusika na mwili wako pia, kwa kusujudu na kuanguka chini. Sasa sikiliza, ninaposema ni tendo linalohusu akili, ufahamu, sijui linagusa hisia zako. Ndio maana ni muhimu sana ukishaingia ibadani usipeleke akili zako kwenye maharage uliyoyaweka uliyoacha nyumbani. Hilo ni tatizo kubwa sana. Akili yako, mawazo yako, hisia zako, mwili wako uwe pale ambapo unapofanya ibada. Kinacholeta shida, unaweza ukaingia kanisani umekaa kama ulivyokaa, lakini nafsi yako iko mbali. Nadhani kama nakuona hapo umekaa na unaniangalia kabisa na macho yanafanya hivi, lakini you are very far. Very far. Yaani hapa tukifungua kasha la kichwa, wengine wanauza mwanjelo wa machungwa, wengine kuna message wanatuma kama ni vijana kwa wachumba, lakini wote tuko hapa. Ndio maana leo hii kama nikikuuliza swali la haraka utajibu kiajabu sana. Haleluya! Kwa kuabudu kunachukua akili yako, hisia zako, mwili wako, yani kila kitu ulicho nacho, mpaka nguo zako. Kwa sababu kuna wakati ili muabudu Mungu vizuri lazima uvae nguo ambazo zinakutosheleza. Maana kuna wakati nguvu ya Mungu imeshuka huwa tunasahau. Sasa ukivaa ya mdogo wako ndio shughuli yako. Mnaanza kuulizana, aliiba nani nguo ya mtoto wake mdogo wangu hapa? Jamani, kuna mtu anaongea naye ananielewa? Kama mnanielewa fanya hivi kama tuko pamoja. Sasa mtakuwa mnaambia mchungaji wenu yule mvuta bangi umrudishi tena. Apewe sifa Yesu. Kwa ukifika kiwango cha kumwabudu Mungu ambapo ufahamu wako, akili zako, mawazo yako, hisia zako, vyote umevipeleka kwa Mungu. Ndiyo maana Sa Paulo anawaambia Warumi, itoeni miili yenu. Hajasema sauti, lakini hata sauti inatokea hapo, si kwenye mwili. Itoeni, akijua ya kwamba mwili unahusika kwenye ibada. Kuna binadamu wawili wananielewa, wanaitika amina. Unahusika kwenye ibada. Sasa ukija hapa kumwabudu Bwana kwa sababu ya elimu ulionayo sasa, ndio akili hizo, kwamba siwezi kupiga magoti, siwezi kulia. By the way, hatuliagi kwa kupenda hivi. Hivi jamani, hebu niangalie nilivyovaa suti. Mimi hapa nianze kulia tu kwa ujinga ujinga, vinawezekana? Ukiona nimelia, nimekutana na aliye zaidi ya nilicho nacho mimi, na jina lake ni Yahweh Yesu Kristo aliye hai. Hivi unafahamu wenzetu Wahindi wanaabudu kwa siku mara 500. Nimefanya research baba, na nimewaletea kitabu sasa hivi vingine, maana sitamaliza, siwezi kumaliza hichi kitabu kizima ili ukisome. Na mume wako anafahamu kwamba baba askofu nilifundisha juu ya ibada, nimeviacha pale vitabu na nilikuwa nauza bei ndogo, wao wamepandisha, sema kuna madini hapa. Yuko mtu anaongea naye mara 500. Hata wenzetu wanaenda mara ngapi? Tujaribu kupiga mahesabu, wanaabudu kila baada ya muda gani, wanaabudu kwa namna gani? It means wamesahau mpaka kazi, na ndio maana wanatajirika. Sikiliza, Mungu yeyote uliyemwamini kwa imani ukampa nafasi, anakupa unachokitaka. Kuna mtu hajanielewa bado. Hivi umewahi kujiona mtu anaitwa mchawi, yaani amekaa tu hapa amefanya meditation, afu dude hili likapanda hivi, ni kiwango gani cha ibada? Kuna watu wachache bado hawajanielewa nichokiongea. Yaani amefika tu mchawi huyu, katulia hapa, kaingia kwa Mungu wake wa kichawi.
Yaani amemvuta, nimesema kwa hisia zako, kwa akili zako, kwa mwili wako, alafu ule ungo wewe unaona unaingia si kilo moja kwenye ungo mmoja, ninyi hapa ni wachache. Yaani wote wanakaa kwenye siti yake. Hawabebani. Nilikuwa naongea nikuta tulipiga mchawi mmoja akakoka akasema, baba, ungo mmoja tunaweza tukaingia watu 300. Nikamwambia inakuwaje? Akasema tukishakaa tukifanya vitu vyetu kile kiungo kinatanuka kama vile kwenye ndege. Hebu chukulia ungo unavyoanza, ni kiwango kingine cha ibada yao. Kuna wachache wananielewa. Unajua kwa nini unaingia kanisani unatoka kama ulivyo? Hujafika sehemu ambapo hisia zako, mawazo yako, yani ukamuona Jehova, huyu hapa, huyu hapa, rafiki wa karibu, ukavuta. Ndio maana utaona machozi yanatoka, hatujapigwa. Kuna neema isiyokuwa ya kawaida ambayo inakuwa imefika wakati ambapo huwezi kufanya chochote. Can you imagine hiki kiti hakina nani ya kwamba kina inchi, lakini unashangaa kitu kinaenda. Niliwahi kutumiwa mchawi aje ajiue nyumbani. Baadaye alipofika mlangoni akaanguka. Niliwahi kushuhudia tu wakati wa wazo la Mungu. Sasa nisiwapotezee sana, lakini nikupe hiki. Tulipofika kanisani akasema hivi, nikamwambia hivi, kwa nini wewe umeweza kukodi nyumba kubwa, kijana anauza chupa hizi za thermos. Akifika kwenye duka lako anaambia naomba change. Ukisha nimpa tu biashara imekwisha. Akasema nina uwezo wa kutengeneza hela. Tukafikiri utamu, nikamwambia hebu tengeneza hapa bwana. Bado hatujatoa matunguli yake. Alifanya tu hivi, akaongea mwamba. Si tukaanza kuona hela za kila nchi. Nikamwambia pumbavu wewe, kwa jina la Yesu. Baadaye zimepotea, imekuwa makaratasi. Nikaanza kujilaumu, si zingetoka kwanza tuziweke hapa. Sasa kama hawa watu hawana Mungu kama tuliye naye Mungu, Mungu wao ana macho lakini haoni, ana masikio lakini hasikii. Lakini wewe na mimi tuna Mungu aliye na masikio anasikia, tuna Mungu aliye na macho anaona, tuna Mungu aliye na miguu anatembea. Ananielewa? Sema amina kama ananielewa. Wewe ni zaidi ya vitu vyote. Shida ya sisi walokole tunafanya nusu nusu, tena sio nusu, robo robo. Wenzetu wakiingia upande wa pili wanafanya kweli. Sasa sisi tuko hapa saizi, naongea ukweli, nahubiri hapa, kuna watu wanafikiria maembe walioacha Kadeko. Nusu nusu hivi mpaka jioni nitayamaliza kweli. Ndio maana tutoboi. Na waleta kwenye viwango vya ibada. Asante kwa amina hiyo, mnanitia moyo. Na waleta kwenye viwango vya ibada. Na ukijua hivyo viwango vya ibada, mwaka 2025 kuna eneo tunaenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna mtu asiyefanya ibada. Hayupo. Awe mpagani, awe mlokole, wote wanafanya ibada. Lakini kinachotofautisha uko kwa Mungu gani? Hayupo. Ninakutamani viwango vyako vibadilike. Na Mungu akupe neema, akupe kibali, akupe ufahamu, the power of understanding, nguvu ya ufahamu. Ukishaelewa juu ya nguvu ya ufahamu kwenye swala la ibada, wewe hautakuwa mtu wa kawaida. Kuna watu watakutafuta na mataifa yote walioko kwenye viuno vyako na matumbo yako watamwelewa Mungu uliye naye, watasema huyu ni Mungu wa baba yangu, huyu ni Mungu wa mama yangu. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe sio wa kawaida. Haleluya. Naongea na mtu ananielewa? Wana Mungu, naongea na mtu ananielewa? Kwa hivyo tunaposema juu ya ibada, tambua vitu hivi kwamba Mungu ni mtu wa thamani kubwa. Lishike hilo, litakusaidia. Tunapoongea juu ya kuabudu kwenye ibada, ni kwamba Mungu ni wa thamani kubwa kuliko kitu kingine chochote.
My God. Ni wa thamani kubwa kuliko kitu kingine chochote. Anastahili kupewa ibada ya kipekee sana ambayo hujawahi kumpa mtu hiyo ibada.
Amen.
Anastahili kupewa ibada. Oh, haleluya. Hivi unafahamu ibada inakupa heshima?
Amen.
Oh, yes Lord. Yes Lord. Nasikia kuna kitu hapa nakumbushwa nikupe tukisome ili uone ninachotaka ukifahamu. Apewe sifa Yesu. Kwenye kitabu cha Mathayo. Msomaji wangu, baba mchungaji, hili kanisa tumeambiwa kwamba our core value ni nini? English? What? What? Nyie mnasoma huku na huku. Wewe ukiona uko kipande, hamia huku. Rudi huku kwetu kumenoga. Kwa mpaka ukae huku. Vya huku ndio vya huku. Iko mtu anaongea naye? Nani anaweza akanipa Biblia ya Amplified Bible aliye nayo mndani? Hakuna. Simu yangu iko wapi? Unayo brother? Amplified Bible? Nipe Biblia yangu wewe kwenye simu yangu, maana wote hawana. Thank you very much. Sogea hapa sasa. Nataka utusaidie. Nataka muone vitu fulani ambavyo vya msingi sana. Kwenye kitabu cha Mathayo sura 4 mstari wa 8 na wa 9. Mathayo sura 4 na mwingine Kiswahili. Naomba Haya, soma Kiswahili hilo hapo. Mwenye Kiswahili rudi nyumbani kumenoga, wewe utabaki huko huko. Atusomee wa nyumbani hapa.
Biblia inasema
By the way, hata Kiingereza mbinguni hakipo.
Amen.
Sasa unapata pressure gani?
Amen. Biblia inasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Basi bwana, tumepata hiyo Biblia. Ndio, endelea. Endelea wewe, nilikuwa namwambia huyo.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ndio. Ukifanyaje?
Ukianguka kunisujudia.
Hiyo ni ibada, sio ibada?
Baba.
Nimekwambia ibada ni kufanyaje? Mnakumbuka na proskuneo ni kuanguka. Shacha. Hivi tu shacha unaanguka, you fell down. Unaanguka chini kifudifudi. Nikamwona mama mchungaji ulionibariki, yaani unaona haijatosha. Yaani kuna unahisi kama vya duniani hivi tunasumbuana sumbuana tu. Afadhali kidogo niwaambie sasa msipotelee mbinguni, bado tuna kazi hapa ya kufanya. Sasa soma wewe.
Verse 8,
Yep.
the Bible says, again, the devil took him up on a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world,
High mountain. La kwanza hiyo. All the andika, unaandika sasa niliyosema hapa. Ya kwanza is the kingdoms.
the kingdom of all the world and the glory
Kwenye Kiswahili ipo glory.
Hamna.
Sasa mwenye akili unaandika hiyo, maana atanisemea. All the glory.
of them. Verse 9, and he said to him, these things all taken together I will give you, if you will prostrate.
Hiyo ya kwako haijaokoka. Nipe ya kwangu. Nataka nikupe kitu ambacho nataka kione. Hiyo sio amplified. Leta haraka haraka wewe brother wewe. Njoo nikupe ya kwangu. Njoo utasoma mwenyewe. Maana hii kilugha nacho kukisoma unaweza ukajikuta unasoma kama Kinyakyusa. Nipe hii. Sasa unawapa wenye kujua. Jifunze, ukiona vitu huvielewi unawaambia soma fulani, watu wanasema haiko vizuri mchungaji wetu, kumbe hujui. Wewe unataka tu usaidiwe. Kitabu gani? Haya. Nataka niwape kitu fulani. Mathayo, Matthew. Haya, brother. Sura 4. Oh, wonderful. Kwanzia mstari ngapi? Wa 8. Kwangu ilivyookoka. Ziko nyingi sasa ndio maana nilikuwa nakupa ili haya. Uende taratibu. Kuna Kiswahili, kuna King James, kuna BBE, kuna Messengers, kuna hiyo na naweza kwenda. Sasa unakuja kwenye nini? Hii hapa sasa.
Sasa twende kwenye hiyo Amplified. Nataka usome kile ninachokitaka ili kionekane. Hii hapa. Usome vyote vilivyo kwenye mabano, kila kitu. Mpeni sasa nani? Nenda kakae, alafu utakuwa unatafuta wa 9 pite kwenye Amplified tu. Fanya haraka haraka brother. Tunataka tuna. Naomba msikilize. Mpe ana Biblia, eti Biblia tena. Ile nani iko wapi? Si alikuwa nayo? Imeibiwa. Humu ndani. Twende.
Again, the devil took him up on a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and the glory, ndani ya mabano, the splendor magnificent.
Again. Ndio. Taratibu sasa ndio hapo sasa ilipokuwa. Inyoshe kizungu hapo sasa. Ya kwanza ambayo hamna nataka muandike inasema splendor. He showed him, akamuonyesha kitu kinaitwa splendor. Splendor maana yake ni utukufu. Utukufu. Splendor. Kwa mtu mwenye ibada huwa ana utukufu. Nilikuwa Tabora mmoja angesema amina. Kama sio mtu wa ibada umekosa utukufu. Ndio maana unaona maisha yetu yamepauka kweli kweli. Utukufu ni wa muhimu sana. Iko mtu anaongea naye ananielewa? Mimi nataka niwalete wana Rehoboth kwenye viwango vya ibada. Splendor. Akamuonyesha utukufu mkuu. Ndani ya ibada kuna utukufu. Tunaposhindwa kumfanyia Mungu ibada, tunakosa utukufu. Sasa leo nataka utukufu hapa. Hiyo splendor inaendelea. Magnificence, is it? Sasa hii neno magnificence ni utukufu wa hali ya juu. Magnificence, utukufu wa hali ya juu. Sasa naomba ukishaandika magnificence then ni utukufu wa hali ya juu. Nataka kuniangalia hapa. Mimi nataka nifanye kwa okay. Hapa sasa ndio splendor, utukufu. Mniona nilipo? Mniona nilipo? Hizi ngazi zimekaa vizuri sana. Jamani tuko pamoja? Hapa nilipo ni nini? Splendor. Na magnificence, utukufu wa hali, ina maana unahama kutoka hapa kwenda utukufu wa hali. Kulikuwa na patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Kuna watu watatu tu ndio wanaonielewa nilichokiongea. Hebu itikeni amina kama mnanielewa. Narudia tena, nishuke hapa chini. Hapa kuna utukufu ndio, ila ni tofauti na utukufu wa hapa. Ni tofauti na utukufu wa hapa. Sasa mimi nataka nikutoe 2024 ulipokuwa unafanya ibada, utukufu wa hapa. Bwana kuchukue kwenda utukufu na utukufu tena wa mahali pa juu sana, iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Hivi ni amina mnanizomea? Ndio mnafanyaga hivyo? Okay, basi nitawaelewa. Kuna mtu mwingine ananielewa? Tunataka tutoke utukufu kwenda utukufu. Sasa kwa taarifa yenu, alichokuwa nakitafuta shetani kwa Yesu wala sio pesa. Unaona anavyomwambia ni hivi. Na hapa kama ningekuwa nakufundisha kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya ibada na mafanikio yako. Tuko pamoja? Kuna uhusiano mkubwa kati ya ibada, utasoma kwenye kitabu, na mafanikio yako. Yaani ukiwa mtu wa ibada, tegemea mafanikio. Ukiwa mtu usiyependa ibada, utapauka sana. Namtafuta mtu mwenye ibada. Oh, namtafuta mtu mwenye ibada. Uwe wewe katika jina la Yesu aliye hai. Binti yangu nimemfundisha jana, ananipigia ananiambia hivi, baba, nimeenda viwango vingine. Nilikuwa na ibada za kawaida nyumbani. Sasa hivi tunanena, tunagaragara kama kanisani. Ndio ilikuwa ndani yangu, nikamwambia hivi, sisi tuna kauli mbiu. Tumesema ufalme wa Mungu kwanza, the year of kingdom priority for the next level. Ufalme wa Mungu kwanza kwa viwango vingine. Na katika ufalme wa Mungu kwanza nikasema tunataka Ni lazima tuwe na power of understanding, tuwe na nguvu ya ufahamu. Tukijua ufahamu tayari tutamfanania Yesu. Nimewaambia kwenye maeneo mawili: worship service, ibada, madhabahu na neno la Mungu. Jamani, tuko pamoja watu wa Mungu? Mnanielewa? Sasa nataka tumalize muone hiki ninachosoma hapa uelewe. Kuna vitu tumevikosa. Shetani anachokitafuta ni kuabudiwa. Kuabudiwa ni ibada, sio ibada? Hakuna asiyependa ibada ili aabudiwe. So magnificence ni utukufu wa hali ya juu sana. Hapo endelea.
Preeminence.
Hapo sasa shughuli hiyo. Hey, hichi Kinyamwezi. Preeminence. Preeminence maana yake ni ustawi. Andika hiyo. Preeminence. Wewe sasa tusaidie huko. Vipi cha kipandi? Tunataka hata kama tujui tuandikiwa preeminence. Preeminence ni ustawi. Ina maana hii, mtu yeyote asiye na ibada amenywea ndani. Hana ustawi. Na ni kweli. Lakini ukifika kwenye viwango vya ibada ukakutana kinaitwa preeminence, it means wewe unastawi. Yaani ukiwa ni mtu wa ibada ni lazima ustawi. Nami nakutamkia 2025, nenda kastawi kwa jina la Yesu aliye hai. Hivyo ni amina ni hamna, sijakuelewa. Nasema kupitia ibada 2025, nenda kastawi kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye biashara ukastawi, kwenye huduma ukastawi. Naniangusha ni kama vile napiga mawe mtu asiyeelewa. Unajua, nisikilize, maana ya amina na iwe hivyo na ndivyo nilivyo. That's the meaning of amen. Unaposema, nikisema pokea ukanyamaza kimya, devil anapita analichukua ile jambo, lile neno nililotamka analifanyia kazi, wewe unaendelea kunywea. Na kuna mtu mwingine anasema, na sumbue sana, kwani si nimeitika moyoni kwamba ni amina? Kwani hapa mimi nahubiri moyoni? Acha niwahubiri moyoni nyie mjue kwamba pia niko vizuri sana moyoni. Mbona muitiki sasa? Si mko moyoni? Kwa mko mwilini kama mimi. Semeni amina sasa. Unaona sasa? Yaani mkija mkitaka rohoni, naingia rohoni. Tukutane huko huko. Oh, ubarikiwe mami. Ila ile roho ile tunapambana nayo hapa. Apewe sifa Yesu. Nasema hivi kwa sababu umeamua kupenda ibada, Bwana akustawishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwenye biashara ukastawi, kwenye masomo ukastawi, kwenye ndoa ukastawi, kwenye ofisi ukastawi, kwenye huduma ukastawi. Na mtu mwenye mwili aseme amina kama ananielewa. Nenda kastawi. Na ndivyo ulivyo. Nasema na ndivyo ulivyo. Hujanielewa ungeitika amina. Ndivyo ulivyo, tastawi kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ustawi ni mwaka wa kustawi. Ingekuwa Tabora mmoja angeitika amina. Ni mwaka wa kustawi. Na kustawi kwako mizizi iende chini sana, iwe na kina na uweza wa kustahimili chochote, iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa mnakajua kaka kilugha, someni nani za Kiingereza, na naipenda sana Amplified Bible. Inaendelea, haijaisha. Ina vitu vingi viko hapo. Hata hii NIV nayo haina hiyo kitu. Ninazo nyingi mimi Biblia za Kiingereza zaidi ya Biblia 19. Kila kitu kinaongea kwa namna tofauti. Anaongeza tena. Anasema hivi kwenye huo mstari. Excellence. Jamani, excellence si ni ubora? Kumbe mtu mwenye ibada ni bora. Asante kaka wewe.
Bora. Excellent. Naongea na watu bora, sio bora watu, hujanielewa. Naongea na watu bora. Jamani, hiyo ni amna. Nasema naongea na watu bora, na uwe bora, kila kitu unachokishika kikafanyike kwa ubora. Kila kitu unachokifanya 2025 kifanyike katika ubora, na iwe ndio wimbo wako, iwe ndio sifa yako, iwe ndio mafanikio yako, iwe ndio ubora wako, na Yesu akutendee katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Naongea na mtu ananielewa, sema mimi nafanya namna hii. Unanielewa? Uliye na ofisi yako kafanya kwa ubora. Kwa nini unafanya kwa ubora? Kwa sababu ya neema ya ibada, DHABIHU ya ibada. Jamani, tunapoongea juu ya ibada ni kujidhabihu eti. Ni kujidhabihu eti. Mwaka jana nilitumwa na askofu jimbo moja la Mpanda huko Katavi. Sasa baadaye nikaja kuibukia huku, mchungaji anakumbuka. Nimepita, tulikuwa kwenye uwanja, watu wamejaa, miaka 85. Niko pale nimetumwa kumwakilisha askofu. Niko na ubiri, yuko hapo mkuu wa mkoa sijui na nini. Bwana, watu wenye ibada. Nguvu ya Mungu iliposhuka, niliona kuna uheshimiwa tena. Na alikuwepo mtu mwingine ni mtu wa CCM mkoa. Yeye ni huyu, swala za kutosha. Ile nguvu wakati imeshuka, ilibidi aishikilie kwenye kiti. Ananiambia, anatushuhudia wakati huyu kijana, nikajua ni kijana, kumbe kana roho. Nilikuwa nasikiaga roho tu, kumbe roho yupo. Hata mimi nimejaa, nikataka kuanguka, akanishikilia. Ninaomba ile kanda mliorekodi nikaiangalia nyumbani, ibada ikiwa imefanyika kwenye uwepo wa Bwana mkubwa. Mungu anafanya vitu vikubwa sana. Tunapoingia kwenye viwango vya ibada, maisha yetu yatabadilika. Oh, maisha ya ndoa yatabadilika, maisha ya biashara yatabadilika, maana hata biashara yako itajua ibada. Kuna watu ofisi zenu havijui ibada. Yaani unaingia kwenye ofisi kama Karungu yeye, mnamjua Karungu yeye? Hauna ibada. Hakikisha chochote ulicho nacho kifundishe juu ya ibada. Asante babu, naitika amina. Wamama nisikilizeni, hakikisheni familia zenu zimeelewa juu ya ibada. Awe mume wako ni mpagani, atamuita Mungu wako, na iko siku atasema mke wangu, Mungu wako anaishi. Simuitika amina kama ni amina. Viwango, DHABIHU ya ibada. Natamani kanisa hili kwenye swala la ibada, yeyote mgeni akiingia hapa asitamani kurudi kwao, aseme nyumba hii ni nyumba ya dhabihu kwa njia ya ibada. Bwana achilie neema ya ibada kwa jina la Yesu. Bwana achilie neema ya ibada juu yako. Bwana achilie kibali cha ibada. Mwenye mwili aseme amina kama ananielewa. Achilie neema ya ibada. Hatuhitaji nyimbo nyingi. Tumeimba mpaka zikaimbika, lakini bado tunachokiona. Kwa nini? Ni kwamba kila mmoja anamshangaa mwenzake. Lakini nataka nikwambie swala la ibada ni kugusa. Yaani kila mmoja anayepiga drum. Shida sasa, rafiki zetu wapiga drum, wao wanahisi wamekuja kutupigia. Wao hayawahusu. Akishatulia hapo, msinipige mawe, niweke ulinzi. Akishatulia kwenye kupiga drum, yuko hapa yeye ana enjoy tu. Haelewi kwamba naye anajipigia, anacheza sania. Ndio maana amepasua. Maana nguvu zingine ni za ugali kabisa. Lakini ingepigwa kwa nani roho pale huko ananena. Haya singekati. Unapasuaje masahani kabisa ya maneno haya? Na unaweza kweli kwa sababu unasikia rika ra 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 ra, utapigia wapi nguvu zote? Unamkuta mpiga keyboard. I wish Ungefika uone kwenye nyumba ya ibada pale kanisa. Hawa nachongea naongea kitu cha kweli. Niliwaambia hivi, usiponena kwa lugha naingia na mkono. Hamwezi kuwa mnatupigia tu sisi kama vile mnatupigia ni akina mwenye nyumba. Kwa nina meza hapo, naweka fimbo chini pale. Naambia ngoma ni wote kujaa roho. Sasa siku moja kamjamaa kanapiga hapo, kanapiga, mimi nikapita kwa nyuma nyuma kanapiga, kenyewe kanatuchekea tu. Nilikapa moja ya hapa mgongoni, kasikia rika la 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 la. Nikamstua moja ya nani ya kuanzishia. Starter hiyo. Ni moja tu. Nikashangaa na nena nikamwambia, kumbe hivyo ninaenda vizuri hii. Nikustuliwa moja, mwamba kaanza kunena kwa lugha. Haiwezekani mko humu ndani. Yaani tumejaa Roho Mtakatifu. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Wawa. Ni moja tu. Akataa. Rikarabashakatata. Akaendelea moja kwa moja. Nikasema kumbe hii nimeipata hii mpya hii. Unajua kuna zingine Mungu anakupa tu. Kwa akionaga tu nimeweka nikiweka nje shughuli ipo hapa. Haiwezekani. Mmekaa mko hapa, wazee wa kanisa sio wote hamna. Unajua, nisikilize, jinsi ulivyo watu wengine wanapokea unachokifanya. Amekaa hapa tu binti, iko shuka mwana kwa wingu. Hivi una pua wewe? Pumba. Kwa wingu kuna nguvu. Shuka. Na nyie wapiga kibodi mtawaua dada zenu hao. Ana shuka shuka. Mtawaua kabla ya kufariki hao. Madoido kibao. Hapo uko tu wanamwambia yule piga kibodi, ndiye shika tatu, shika nani mbili, nyuzi mbili, shika nne hapo, shika. Yaani sisi tunabidika hapo. Shika tatu. Watu wengine ha. Hebu mwangalie kana, hujaja kutupigia, umekuja kujipigia. Jumapili tutakutana. Na niko mle ndani huko. Wewe unatembea naye inanisaidia. Ni hivi, ibada ni ya kila Mkristo. Kuna mtu anaongea ananielewa? Ni ya mchungaji, ni ya mama mchungaji, ni ya mpiga drum, ni ya mpiga hizi hapa, ni ya mpiga keyboard, ni ya mwimbaji. You worship huku nalia, huku mechano. Wanapoona unachokifanya unamaanisha, kuna wingu linawahamia watu. Iwe kwenu wana Rehoboth International Church. Mwingine tu umekuja na gari ndio hapo unafika, yani umekuja sukoma ndani. Unajua kuna watu ajabu sana. Unakuta yuko hivi. Jamani, hebu tuambiane ukweli jamani. Hivi boy wako na mudu humu yuko wapi? Ukishaingia nyumbani mwa Bwana hakuna bosi tena. Wote tuna renki moja. Bosi wetu ni Yesu Kristo aliye hai. Huyo ndiye ambaye anastahili kupewa sifa. Huyo ndiye ambaye tunatakiwa tuanguke kwake. Huyo ndiye tunatakiwa tushuke kwake. Oh, ninatamani wana Rehoboth tumpe yeye nafasi ya kwanza, tumwambie unastahili. Nikauliza wenzenu, haya, naomba kila mmoja asimame amuonyeshe mnyonge wake hapa, ambaye ndo anatakiwa awe anamfutia viti pale kanisani kwangu. Namshukuru Mungu niko na Wakristo ni wazungu. Niko namwambia mchungaji, mama mchungaji, ni waaminifu. Wiki fika wakati wa kufagia, Wamejifunza dhabihu, akasema tumejifunza tu kujua maana ya ibada. Ukishaingia nyumbani mwa Bwana wewe ni mateka. Ndio maana we raise our hands. Tunanyosha mikono yetu. Swala la kunyosha kwa ambaye ni askari jeshi na polisi atanielewa, ni kwamba nimeshatekwa. Kwa hiyo utaambiwa tugeuka, shika ukuta ili usachiwe kila. Tukishaingia kwa Mungu kwenye ibada, wote sisi ni mateka. Uje na gari, uje na mguu, uje na baiskeli, uje na bajaji, uje na pikipiki, bora ufike. Acha unyonge nyumbani mwa Bwana. Ongeza viwango vya ibada. Ongeza viwango vya ibada. Ongeza viwango vya ibada. Naongea na mwanamke na mwanaume nisikie vigelegele. Ongeza viwango vya ibada. Wapigaji, saa yako nayo saa ipo. Waabudu halisi. Ninyi ndio sababu ya kwanza wa sisi kujawa na nguvu za Mungu, kwa sababu ya userious wenu. Shuka Bwana kwa uwezo na nguvu. Shuka Bwana kwa uwezo na nguvu. Wewe unahisi ni Bwana unayemjua, kumbe na Bwana wake hana chochote. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kuna kitu kingine kinaitwa dignity, heshima. Mtu mwenye ibada ni mtu mwenye heshima. Tunaabudu Mungu kwa heshima. Dignity, heshima. Ni mstari mmoja huwa inaeleza huyo. Itafuta Amplified Bible utaielewa. Na ukienda kwenye Luka mstari huo huo utakuta hivyo vitu. Kuna kitu kinaitwa grace, neema, homage, heshima kubwa. Tunapokosa ibada tunakosa heshima kubwa. Mimi nataka irejee nyumbani mwa Bwana. Sema amina kama umenielewa. Tuko pamoja? Sasa nimalize na hiki leo. Oh my God. Na hapo ndipo ninatamani Bwana atutembelee. Uko tayari? Uko tayari? Sijakusikia. Kwa nini tumfanyie Mungu ibada? Kwa nini tunapaswa kumfanyia Mungu ibada? Unajua watu wengine wanafikiri tunafanyaga tu. Lakini jambo la kwanza, kwa nini tumfanyie ibada au kwa nini tumwabudu Mungu? Ni agizo kutoka kwa Mungu. Ibada ni agizo, kuabudu ni agizo tuliopewa na Mungu. Moja kati ya zile amri 10 ni pamoja na ibada. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Anataka abudiwe yeye, kwa kuwa mimi ni Mungu mwenye wivu. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 8 utasoma kwa wakati wako. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 1 mpaka 8. Lazima tutoe DHABIHU YA IBADA. Watu ni wavivu ibada siku hizi. Hawataki ibada, wanataka Jumapili tu. Tena Jumapili nayo ni ile ya fupi fupi. Ukiongeza tu wanakuambia amepoteza muda sana, lakini umesahau wewe uliopoteza kwa wiki nzima. Wiki nzima hujaja, umekuja Jumapili tena. Ambao unakuja Jumapili tu, ulipaswa kuhudhuria ibada zote. Namshukuru Mungu, baada ya kufundisha pale kanisani, wale wanaobanwa ofisini wanaabudu ibada zote na ibada tatu wanaiachaga tu ya attendance ile ya 4. Tuna ibada tatu, anaabudu ya kwanza ya Kiswahili, ya Kiingereza ya pili, ya tatu ya Kiswahili. Mtu ameloa na kila ibada ina utukufu wake. Uliza tunaoabudu zote, tunapata double double. Lakini huyu ambaye hata Ijumaa kuwepo, Jumanne si Jumatatu kuwepo, ucheleweshe dakika 3 tu. Time sometimes, pastor sometimes. Nisikilize. Ndio maana hawa wenye ministry wanatupiga bakora sana kwenye eneo hili.
Na nyie watoto wetu wa kanisa letu wengi, hasa mjini kule Dar, akienda ibada ya kwanza, ya pili kwa mtume. Na kule ndo anatoaga hela nyingi kuliko huku kwetu. Kwa sababu amemtishia, nimeona pale mlangoni kuna chura ameachama. Anaondoka. Kwa mnatuhisia tuna upako kweli. Hello. Siku hizi mpaka mna sadaka ya kujimaliza, ila kwetu hamjimalizi. Haikali nayo. Lakini kwenye dhabihu ya mwaka huu Bwana atatenda. Kwa hiyo ni agizo, utasoma kwa wakati wako. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa namna nyingine anasema usiwe na miungu mingine ila uniabudu mimi peke yangu. Na anaposema ni Mungu mwenye wivu, ana maana ya kwamba wivu wa Mungu kwa ajili yako ni kuona wewe ni maskini. Kwa ana wivu anataka uwe tajiri, ni kukuona wewe unateseka, ni anatamani wewe utoke kwenye kuteseka. Wivu wake ni kuona wewe umeponywa, umekuwa mzima. Wivu wake ni kuona wewe umeinuliwa tena. Wivu wake ni kuona wewe umetawala 2025. Wivu wake ni kuona wewe umeolewa. Wivu wake ni kuona biashara yako imeinuliwa tena, ni kuona biashara yako imeinuliwa tena, ni kuona ofisi yako umepandishwa tena. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai, iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai, iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Haujanielewa, ndio maana waitikia amina. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Ibada ni agizo.
Amen.
Mungu wetu anapenda ibada, kwa lazima tumwabudu.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Ibrahimu alikuwa makini sana kila alikokwenda, akifika tu anajenga madhabahu, anataka afanye ibada.
Amen.
Oh, hii tutaisoma. Jambo la pili, kwa nini tufanye ibada? Kwa nini tufanye ibada ya dhabihu Mungu? Ni kwa sababu ya uzuri wake.
Amen.
Ni kwa sababu ya uzuri wake. For his beauty na utakatifu wake. Ni kwa sababu ya uzuri wake na utakatifu wake. For his beauty and holiness. Kwa sababu ya uzuri wake na utakatifu. Naomba usome maandiko haya kwenye kitabu cha Zaburi. Sasa msomaji wangu, Kiswahili tu, Zaburi 96 mstari wa 9. Zaburi 96 mstari wa 9 na Zaburi 29 mstari wa 2. Na Zaburi 29 mstari wa 2. Zaburi 96:9 na Zaburi 29:2. Naomba usikilize maandiko haya.
Zaburi 96:9.
Ndiyo.
Biblia inasema, mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Wow. Wewe umesoma
Zaburi ya 96 mstari wa 6, okay?
mstari wa ngapi?
Biblia inasema heshima wa 9.
Wa 9. Wa 9.
Okay, mstari wa 9.
Baba, this is my copy, brother.
Amen.
Ukitaka nitasoma kichwani.
Mstari wa 9 Biblia inasema mwabuduni Bwana.
Ndio. Mwabudu. Ngoja nisome mwenyewe kwanza. Ubarikiwe sana wewe baba.
Amen.
Hatudaiani. Barikiwe sana, umefanya vizuri. Kumbe viko hapa. Na huu ushamba nao. Ushamba ni mbaya wa Nyakyusa. Hey, afadhali wa sisi Wanyamwezi. Biblia inasema ya kwamba mwabuduni Bwana. Kwa nini? Naomba muongee basi watu wa Mungu. Mwabuduni Bwana. Alafu rudieni, nyinyi hamjaelewa. Kwa hivyo tunamwabudu Bwana kwa sababu ya uzuri na utakatifu wake.
Amen.
Ningelikuwa Marekani moja ngeitika amina. Kwa nini tumfanyie ibada? Kwa nini tumfanyie ibada? Kwa nini tumwabudu? Nimekwambia ibada ni pamoja na Baada ya kukaa kufanya ibada, akaja akasema, kwa uzuri wa takatifu wako na kuabudu Yesu. Hivi mpigaji yuko wapi hapa? Kwa uzuri wake liwa takatifu wako na kuabudu Yesu, kwa uzuri wake, kwa uzuri wa takatifu wako na kuabudu Yesu. Ni kwa uzuri wake na utakatifu wake ndio maana tunamfanyia ibada. Hivi naongea na watu wananielewa? Kwa sababu ya uzuri wake. Na wewe unatambua, asingelikuwa Bwana na Israeli waseme sasa, asingelikuwa Yehova na Mbeya waseme sasa. Ni kwa sababu ya uzuri wake ndivyo ulivyo leo, ni kwa sababu ya uzuri wake ndivyo ulivyo leo, ndivyo ulivyo familia yako, ndivyo ulivyo leo mwanamke, ndivyo ulivyo leo binti, ndivyo ulivyo leo kijana, ndivyo ulivyo leo baba. Ni kwa uzuri wake, ni kwa uzuri wake, ni kwa uzuri wake. Nasema ni kwa uzuri wake, uzuri wake na utakatifu wake. Amejawa na sifa, amejawa na heshima, amejawa na mamlaka, amejawa na utukufu, amejawa na rehema, amejawa na neema. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye anatawala, yeye anamiliki, yeye anainua, yeye anabariki, yeye anaponya. Ni kwa uzuri wake. Badilisha maisha yako ya ibada, badilisha maisha yako ya ibada, badilisha maisha yako ya ibada. Ramakoya Basaya, badilisha maisha yako ya ibada. Mwambie Bwana, ni kweli nilikuwa nafanya ibada, lakini mwaka 2025 nafanya ibada, dhabihu ya ibada, dhabihu ya ibada, dhabihu ya ibada, dhabihu ya ibada. Mwambie Bwana, wewe unaishi, wewe unamiliki, hakuna kama wewe. Ni kwa sababu ya uzuri wako na utakatifu wako, kwa sababu ya uzuri wako na utakatifu wako. Ora basandala bakoria, ora bosekeyandala bakoria, kwa sababu ya uzuri wake, ya uzuri wake, hakuna kingine mwanangu, lakini kwa sababu ya uzuri wake nitampigia magoti, nitaanguka mbele yake. Ora basandala bakoria, bila bakoria. My God, I wish ungenielewa. I wish ungenielewa. I wish ungenielewa. Natamani unielewe. Bwana kufundisha kwa upya, kwa uzuri wake, kwa uzuri wake, kwa uzuri wake, kwa uzuri wake, ni kwa uzuri wake amekutendea mambo makubwa. Kwa uzuri wake wengi wamefia 2024, wewe umevuka, wewe umevuka, wewe umevuka. Mfanyie dhabihu ya ibada, mfanyie dhabihu ya ibada. Badilisha mtazamo wako kuanzia jioni ya leo ya kwamba ni kwa uzuri wake. Yesu rafiki, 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 rafiki uliye mwema. Natamani watu nyie mjue Mungu hajawaweka kwa bahati mbaya. Moja kati ya kusudi ya wewe kuwepo ni kumwabudu yeye, ni kumfanyia ibada yeye. Kuna watu mko hapa, mtakapoelewa ninachokifundisha, maisha yenu yanaenda kubadilika kabisa.
Glory. I can feel it inside of my heart.
Amen.
Kule ndani nasikia ibada, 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 ibada.
Amen.
Naomba nikupe ya mwisho, ibada. Kwa nini tumfanyie ibada? Kwa nini tumwabudu? Tunamwabudu kwa jinsi alivyo, yaani jinsi alivyo tu inatufanya tumwabudu. For the way he is.
Amen.
Kwa jinsi alivyo tu, yani hatuna namna, ndivyo alivyo, anastahili hivyo hivyo.
Amen.
For the way he is, is the King of Kings, is the Lord of Lords.
Amen.
Kwa jinsi alivyo hivyo hivyo. Nataka nikufikirishe kitu ambacho hujawahi kukifikiri. Mwimba tenzi 102 kama sikosei, akasema, Bwana Mungu, ninashangaa kabisa jinsi vilivyo. Mnakumbuka ule wimbo? Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Hebu tuimbe wote. Nikitazama ndio hapo mnapokoseaga. Sio jinsi, kama vilivyo.
Amen.
Sio nyinyi mnatungaga vya kwenu, sio alivyotunga, labda kama ni wa kwenu. Anasema ninashangaa, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo. Jamaa, tuko pamoja? Yaani kinachomshangaza ni anapoangalia juu kama nilivyo. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo. Sasa wakaandika nilivyo. Si unaona inavyokushtaki hiyo unayofuata? Ukisema kama nilivyo, alafu naenda tena vitu vyote vilivyo. Naomba turudie tena. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. 1 2 3. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo. Nyota, nyota nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wa roho yangu. Jinsi wewe Sikiliza unachotakiwa kufahamu kwenye wimbo. Mwimba wimbo huu na mtunzi wa wimbo, gundua hafanani na chochote. Ndipo anakuja na huu wimbo, anasema nikitazama nyota, ngurumo na vyote viumbwavyo, nikitembea duniani pote duniani, ndege na wasikia wanaimba. Kitendo ya vitu anavyoviona vya ajabu ndivyo ambavyo vinampeleka aseme, roho yangu na ikuimbie jinsi. Asante Baba na mama, unajua ameshindwa kumwelezea kwamba ni wa namna gani. Anaanza kufanya ibada, mwisho anakuja na roho yangu na ikuimbie jinsi ulivyo mkuu. Kwa tunamwabudu yeye kwa jinsi alivyo, hivyo hivyo alivyo mkuu sana. Ni mkuu kuliko elimu ulionayo, ni mkuu kuliko ndoa yako, ni mkuu kuliko pesa yako, ni mkuu kuliko utajiri.
Anaitika. Tunapokuwa kwenye viwango vya ibada, tunaingia kwenye dhabihu ya ibada, tunapanguka mbele yake. Yeye anastahili, anastahili, anastahili. Nasema anastahili Yesu, anastahili ibada yako, anastahili ibada yako, anastahili viwango vyako, anastahili ibada yako. He deserve, he deserve, he deserve our worship, our worship. He deserve. Anastahili, anastahili. Bora mashandara bakoya. Nasema anastahili. Kama ukielewa, kama ukielewa, kama ukijua, tunapokwenda kumwambia leo, kama utakapoelewa ya kwamba anastahili, anastahili, anastahili. Yeye ni baba yako, majibu yako, yeye ni majibu yako, ni baba yako, ni baba yako, ni baba yako, ni rafiki yako, ni baba yako, ni baba wa yatima, ni baba wa wajane. Ora bashanda bakoya, ora shakara bakoya, ni baba yako. Ninatamani watu wa Rehobothi, maisha yetu nasema badilike. Ninamwona mwanamke aliye tayari, aliye tayari. Naisikia ibada ndani, naisikia shakarabakoya, inakarabakoya. Namwona mwanaume anayesema mimi ni mateka, mimi ni mateka. Ay, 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 ay. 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 Ay, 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 ay. Ra, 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 ra. Ay, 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 ay. Nasikia ile neema, nasikia ile neema. Ora bashanda na bakoya. Mtu wa Rehobothi uhitaji nyimbo nyingi, uhitaji mpaka uimbiwe nyimbo, uhitaji mpaka uabudiwe. Roho Mtakatifu ananizungumzisha, ananizungumzisha. Kuna viwango vinaenda kubadilika. Kuna viwango. Nenda kwa aliyekupa degree, nenda kwa aliyekupa kazi, nenda kwa aliyekupa uhai, nenda kwa aliyekupa huduma, mke aliyekupa watoto, aliyekupa mume, nenda kwa aliyekupa ulivyo navyo. Yeye ni wa thamani, yeye ni wa thamani, yeye ni wa thamani. Jielewa, anayetaka dhabihu ya ibada, dhabihu ya ibada, dhabihu ya ibada. Usikae kimya, anza kutamani, mwambie natamani, mwambie natamani. Nimejua sababu ya kwa nini kufanyia ibada ni karama koria. Mwambie najua ni magia wakamfanyia ibada. Laiti ungejua mwanamke, usingeomba kama unavyoomba. Ibada kweli. Ibada haufundishi, haufundishi cha kufanya, inatoka moyoni. Tunapokuja kutokea namna ulivyokutana naye, hautaomba kama unavyoomba, hautaongea kama unavyoongea, hautaomba kama unavyoongea. Utamwambia Bwana kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine yako. Hiyo neema iwe juu yako, hiyo neema iwe juu yako. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Ay. Because